Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi sana kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho katika safari ya kumtumikia Mungu. Wengi tunahitaji tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Wengi tunatamani tutembee naye, tuzungumze naye, tuishi naye, lakini pia tupate matokeo kutoka kwake. Lakini ni wangapi ambao wamemwona Mungu kwenye maisha yao? Ni wangapi ambao wanafurahia uwepo wa Mungu kwenye maisha yao? Ni wangapi ambao wameliona tumaini jipya la Mungu kwenye maisha yao? Ukifuatilia ni wachache sana, kwa sababu wengi wetu tunakuwa tunampenda Mungu au tunamhitaji Mungu pale tunapokuwa na uhitaji, lakini tukishapata kile tunachokihitaji tunamsahau Mungu na tunajitenga naye. Leo nataka tuzungumze jambo ambalo tutajifunza, jambo ambalo litaweza kutuongoza, jambo ambalo litaweza kutuimarisha na jambo ambalo litaweza kutuwezesha ili tuwe watu wenye matokeo makubwa. Twende moja kwa moja. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba unapoanza kuota ndoto hizi, basi jua Mungu kuna ujumbe analeta kwako unaohitaji uwe na kiu ya kumtafuta, uwe na kiu ya kumwamini, uwe na kiu ya kumpenda na uwe na kiu ya kumtumikia. Ndoto ya kwanza ni pale unapoota unafanya mapenzi. Kuota unafanya mapenzi ndotoni, ina maana ni shetani amepata mlango wa kuendesha maisha yako. Sasa shetani unaweza kumtengenezea wewe mwenyewe kwa kutofata kanuni, taratibu za Mungu, au muda mwingine kwa kukosa ufahamu wa kimungu, au muda mwingine kwa kutenda dhambi na kujitenga na maisha matakatifu. Kwa hiyo unachohitaji ni kurudisha fikra zako kwa Kristo Yesu na kuanza kuliamini jina lake na kutembea katika usafi. Cha pili, unapoota ukiacha ndoto ya kufanya mapenzi, unapoota unalishwa vyakula, ina maana ni shetani anayekuwa anahitaji aibe neema yako, aibe maisha yako na kutenge na nguvu ya Mungu. Unapoona hivyo, usikubali kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lazima uwe tayari kurudi kwenye misingi na kukataa kila roho zozote zinazoleta roho chafu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto uko peku. Kuwa peku ni kupoteza utukufu, kuwa peku ni kuharibiwa, kuwa peku ni kutengenezewa mazingira yasiyompendeza Mungu, kwamba unaweza kuchukuliwa hatua zako, unaweza kuchukuliwa maisha yako, unaweza kuchukuliwa hatua za maisha yako. Na haya yote yanamfanya mwanadamu azidi kuishi maisha yasiyo na tumaini, yanazidi kumfanya mwanadamu akose nguvu na ujasiri katika kila sehemu na katika kila hatua ya maisha yake. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa uko uchi. Kuwa uchi si ndoto ya kufurahia hata kidogo. Kama uko uchi na uko mbele za watu, ina maana ni roho ya aibu, roho ya kupoteza heshima na thamani na uwepo wa Mungu. Adam na Hawa walipotenda dhambi walijikuta wako uchi. Yohana 10:10 maandiko yanasema shetani yeye kazi yake alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hizi ni baadhi ya ndoto ambazo leo nimekuletea unazotakiwa kujiuliza, je, huwa zinakutokea? Na kama zimekutokea ni nini kimeendelea? Kumbuka Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo yafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini kitabu cha Hesabu 12:6 maandiko matakatifu yanasema siku zote, maandiko matakatifu yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu atazungumza naye kupitia ndoto na atajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wake, yeye atazungumza wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na hata umbo lake ataliona.
Lakini ukisoma Habakuki 2:2-3, maandiko yanasema njozi yako iandike chini tena iwe wazi, maana ni ya wakati ujao na haitokawia, na hata kama ikikawia ingojee, maana haitosema uongo, itasema kweli. Kwa lazima ukae, unapoona ndoto mbaya kimbilia zaidi, cha kwanza kumshukuru Mungu, lakini cha pili kumsihi Roho Mtakatifu abatilishe kila mipango, Yesu Kristo afute kila mamlaka za giza na jeshi la mbinguni liweze kusaidia. Lakini cha tatu, hakikisha unawasamehe wote waliokosea ili wasije wakapata excuse ya kutaka kukuletea kitu kisichofaa. Lakini mwisho kabisa, kitu ambacho ni lazima ukifanye ambacho kitaweza kusaidia ni kuwa tayari kutembea katika utakatifu, kutembea katika usafi, ili Mungu azidi kukutumia na kukuongoza katika njia zinazompendeza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.